Nyumba iko wapi?
Ni yako.
Ni yangu, ni yangu.
Documents ziko wapi?
Yaani
Documents ziko wapi?
hapa.
Unaenda wapi? Anaenda kwa daktari.
Chunga.
Ongea, ongea ukweli, sema ukweli. Unajua mimba ya Yesu wewe niko nayo, sio? Mimba ya Yesu ni yako, sio?
Daktari, daktari naumia. Ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu.
Yaani nakuamini wewe brother, tumeelewana na wewe na kumbe wewe ni kunihangaisha tu.
Vitso, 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 vitso ni safi, vitso ni safi.
Niliona tu kuanza kunihangaisha. Nyumba ulipeleka wapi?
Ai, daktari, daktari, naumia mimi.
Nyumba iko wapi?
Bro, usimpige, ngoja kwanza bro.
Ongea.
Tusilete
Tuongee na
Ulienda for
drama hapa tafadhali
si.
5 years.
bro, tusilete drama.
5 good
Five years nimekuwa
Ah,
years.
kutumia pesa. Nimekuwa kutumia pesa.
nielewe bro please. Bro please usimpige tafadhali.
5 good years.
Tafadhali bro
Sijui ili happen aje.
Elewa ni ule.
Ulirepiwa kwani?
Ujeni ambia kwa smoke language.
Sijui.
Eh? Na ulipata aje boy?
Najua kweli huyu.
Kwanga nayo.
Usimpige bro, bro usimpige tafadhali bro.
Documents zangu ziko wapi? Una documents kuna mimba.
Usimpige tafadhali. So hello guys, what's up my good people, it's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, leo tumefanikiwa kupatana tena kwa pamoja. Tumefanikiwa kupatana hapa na brother yake Bitso ambaye anaitwa Tony na tumeweza kupatana pia na daktari amefika. Daktari, uko aje?
Niko salama kabisa. Nashukuru kuwapata tena mkiwa wazima.
Asante kufika.
Asante pia nyinyi kwa shughuli.
Tony uko aje?
Niko salama kaka.
Oh, wewe unaitwa Tony, si ndio?
Mimi ni Tony kabisa.
Ndugu yake.
Mimi ndiye ndugu yake mkubwa Pitson. Yeah.
Oh, unamjua Bitso ndugu yake?
Huyu ni ndugu yangu. Huyu ni ndugu yangu huyu mdogo huyu.
Hawezi kuwa umjui.
Huyu ni ndugu yangu mdogo huyu. Usione mwili.
Sasa Bitso, umeonana naye mwisho lini?
Ametoka Dubai juzi juzi. Tumepatana naye mara moja.
Sasa nini brother yake amekaa Dubai for how long maybe?
4 years. 4 years, yeah. Yeah.
Sasa nani Tony, tumekuita hapa. Kuna issue iko hapa tunataka tuongelele na tunataka tusaidiane kwa mawazo. Wewe kama ndugu yake mkubwa, tumeona tukuhusishe kwa hii kitu pia, ndio angalau tunaweza pata hii solution tukaisolve maybe kwa pamoja, si ndio?
Issue.
Kuna issue iko hapa hivi ambayo tumetaka tuongelelee kwa pamoja, wewe kama ndugu yake mkubwa.
Gani tena hiyo?
Bitso hakukuelezea kitu yoyote tangu atoke Dubai?
Pitson. Si unakumbuka? Kitu uliniguzia tu ati unashuku Tracy ako na ball ama umesikia kitu kama hiyo. Uliniguzia lakini hukunielezea kwa undani.
Oh, nakumbuka nilikuwa nilikwambia nitoka Dubai nikakuja airport, nikakuja nikapata msupa kunikujia, that is Tess, kaenda kwake nikapata kona mimba, kitu hata ambayo sikuwa najua, mamake hakuwa anajua, kitu ilitushtua sana.
Unakumbuka?
Kama nilikuwa kwambia kuna vitu zangu alikuwa nazo kama documents, namuuliza kwenye ziko, hana, kila kitu, mimba bado hajui ni ya nani.
Ala.
Sa hajui mimba ni ya nani, nashangaa mtoto mzima kaa wewe na uko na akili zake.
Alituambia ajui mimba ni ya nani, ajui documents za Bitso ni
Documents.
Documents hajui.
ziko wapi.
Documents that is zina entail title deeds, certificates zangu, contracts na bado hizo bado nafaa ni renew bado contract nirudi Dubai. So documents zangu zote ako nazo.
Stories za Keja ulinieleza ukiwa Dubai.
Za nyumba nilikwambia.
Lakini hukuniambia kwa undani, uliniambia umemtumia do.
Sasa nilikuwa kuomba advice kuambia nataka kumnunulia nyumba ndo nikikuja huku nikirudi Kenya tutaweza kukaa na yeye. Hiyo ndio ilikuwa plan. Ndio maana nikakuuliza unielezee kwa ufafanuzi ama unipe advice yako kama ndugu yangu mkubwa, uniambie venye naweza fanya ndio tukikuja tutapata kukaa na yeye sasa kwa nyumba moja. So ndio nikamtumia pesa anunue nyumba, akatafuta nyumba na akanunua. Nikimuuliza pale nyumba iko hanijibu. Nashangaa sana ni aje. Anasema hajui location ya nyumba iko wapi. Walienda bado na rafiki yake Suzy kutafuta kununua hiyo nyumba. Anasema rafiki yake hapatikani juu angetupea information ya hiyo nyumba. Sana nashangaa sana like nyumba hajui, mimba hajui ni ya nani, za documents hajui zenye ziko, hata nashangaa.
Ai, inashangaza. Pitso, unaona stori za nyumba, unajua wewe ni kijana mdogo unajiendeleza.
Sasa ndo sijui.
Unaona? Na stori zenu za nyumba sikuwa nataka kuingilia sana.
Acha nikwambie.
Uliniambia umemtumia do, si ndio?
Acha nilikuwa nakuomba advice.
Lakini nikakwambia hiyo iko sawa, wewe endelea na shughuli zako. Story na mimba ni unajua ni story nasikiaga hapa mtaani, wewe ukaniguzia.
Mimba hapo ndo nashangaa.
Unaona?
Like hajui anasema.
Ushawahi sikia?
Najua vizuri wewe ni mgeni, unaelewa hizi story za mtaani, unajua?
Also,
Lakini kwa umbali nilikuwa naona hiyo ameanza kujaza jaza, lakini sikuwa sure.
oh.
Tukipatana tu kuongea sana. Na unaona? Na kuna unaelewa mambo.
Pia tumefika alafu nianze
Sasa nani Tony, unaona kwa kitu yenye tuko hapa nayo yenye inasumbua akili, huyu unamjua? Ule unamjua ule?
Ah, si ndio?
Huyu ni
Huyo ni mamake Tracy.
mama yake Tesi, si ndio?
Kabisa kabisa.
Yeye pia ako hapo ako na shida zake ambazo zinasumbua hata saa hizi venye tunaongea hivi Tesi hayuko kwa hali mzuri.
Ehe.
Tesi ako kwa hali mbaya sana.
Yes, tuliambiwa
Gani hizo tena?
kuna information
Kwa hali yenye yako,
Ni kweli?
Tesi ako kwa hali mbaya sana. Huyu ni mama yake. Sasa kwa kitu yenye iko hapa tuko hapa nayo yenye inatusumbua, tumekuita tukuulize kama maybe kuna kitu yenye unajua kuhusiana na Tesi kupata mimba na maybe documents zake Bitso. Hiyo ndio kitu tumekuitia tu hapa kukuulize.
tulipewa na daktari wetu Magongo hapa. So ndio maana tumekuita hapa tuweze kutupea information kama kuna kitu unajua, kama kitu ulifanya, kama kuna kitu ulitenda.
Tunataka tu kama kuna kitu yoyote yenye unajua yenye unafahamu.
Juu unajua mimi nakuamini sana, huwezi nifanyia mabaya.
Kabisa brother.
Nakuamini.
We ni brother myang. Si ndio? Sasa story na Paul, hizo nimekuambia na simamaka kwa hapa. Vile nimekuambia. Mi Tracy nilisikia tu ni story nilisikia mtaani zikitembea. Unaona? Lakini story na shamba kwenye imefikia mi sina kopia yoyote.
Na nikuulize, umeenda kwa Tesi?
Unaona umeshawahi enda kwa Tesi?
Ah, mi hapana, hapana.
Umeenda kwa Tesi?
Sasa niende wapi kufanya nini huko na
Na umesema ulikuwa unaona kama anajaza, ulikuwa
Umeifanya kitu chochote na Tesi?
siwezi enda, siwezi.
unamuonea wapi?
Tunapatana hapa kwa barabara tu.
Nani Tony?
Akiendea nini?
Eh?
Tony, nikuulize, yani umesema hapa kuna kitu umeongea ukasema ulikuwa unaona Tony akijaza jaza, ulikuwa unamuonea wapi?
Akiendea nini? Ulikuwa unamuona akijaza. Akiona Tesi, alikuwa anaona Tesi akijaza jaza.
Kama hujawahi enda kwake.
Tesi tunapatana ni sister in law.
Mnapatana?
Na tukipatana tunasalimiana tu mara moja.
Oh, ulikuwa unanichungia.
Oh.
Oh.
Brother, tusiingie kwa hiyo side.
Na sasa niulize
Tusiingie hapo bana.
Oh, nilikuwa nauliza tu.
Tusiingie hapo,
nani Tony?
tusiingie hapo man.
Tony, niulize, wewe umesema haujui mambo na mimba ya Tesi.
Tesi nimekuambia ni story tunasikiaga. Lakini zaidi ya hapo ni mwili tu naona ananenepa, lakini sasa sijui kama ako na ball.
Haujui mambo na yeah, ni sawa, ni sawa. Mambo na documents haujui yoyote
Naweza kuwa
Documents zangu, hujui documents zangu.
documents. Kwa sababu jamaa nani, unaona Bitso?
documents mi hapana, zi.
Bitso anasema akitoka aliachia mpenzi wake documents zake.
Documents zangu zote nilimwachia hapo sasa alafu
Vitu zake zingine zote alimwachia.
Hiyo ni mambo yao. Na sitaki kuingia hapo.
Tesi hakukupatia kitu maybe akasema umchungie brother yake.
Hakuna, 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 hakuna.
Hakuna kitu alikupatia.
Hakuna, mi huyu ni brother mdogo na kuna ile boundary nimeweka.
Yeah.
Unaelewa? Sitaki kuingia mambo ya kitu. Bitso aliniambia akiwa Dubai ni kwamba kuna shamba nanunua na kuna pesa
Oh, shamba ama nyumba.
kama nyumba.
kuna nyumba nanunua na kuna pesa amemtumia. Period.
Oh.
Oh, umeenda kuangalia after tuseme nunua nyumba, umeenda kuiangalia ama kutafuta kitu?
Na kutoka
Yani inanihusu inanihusu na nini?
na
Si ile like unaambia
Si unajua mimi niko na familia yangu.
nyumba Tesi maybe unaweza kuwa uliona nyumba Tesi alinunua.
Hapana, hapana. Hapana, sichawahi.
haujahusika na kitu chochote.
Mimi tunamaliziana kwa barabara tukipatana hai hai hivyo.
Sasa nani Tony, unaona we ni brother yake nani Bitso, na haina haja tudanganyane, si ndio? Na haina haja pia tupoteze hapa muda sana kwa sababu hata madhe venye anakaa hivi ako na stress, anafaa akimbie hospitali saa hizi kwenda kuonana na mtoto wake.
Hiyo kuna information tulipewa hiyo siku hiyo na daktari yetu Magongo.
Kuna information tulipewa hapa. Kuna information tulipewa hapa na daktari.
Daktari.
Ndio huyu ni daktari mwenye nimekuelezea.
Ni daktari. Na hiyo siku after tumepewa information, Tesi mwenyewe alifaint. Ndio hata hatukuendelea na story.
Na after amefaint, after amejua kila kitu ukweli, mpaka mtu alimpea mimba na mtu ako na documents hizo. Hata saa hizi venye tunaongea hivi alikuwa anajaribu, madhe anasema alikuwa anajaribu kujiua, mara kutoa mimba, vitu kama hizo. Na ndio maana ako hospitali. Lakini venye tulielezewa na daktari, tulielezewa kuwa brother yake ni hizi vitu ni vitu tuko kwa familia.
Yeah.
Brother yake Bitso ambaye anaitwa Tony ndiye anajua hizi vitu venye zinafanyika.
Ni mimi mmoja, mimi ndiye mkubwa, kuna wasichana katikati, huyu ni last born.
Lakini sasa daktari alituambia we, sasa kama wewe ndio unaitwa Tony, alituambia wewe ndio unajua hizi vitu venye zinafanyika.
Ni mimi lakini sijui kitu yoyote ndugu yangu. Hakuna kitu najua juu ya documents za nini nini mimba, nimekuambia ni story tu.
Uko na uhakika?
Lakini
Kabisa.
kwa vile tuliambiwa ni tuliambiwa ni wewe ulimpachika mimba. Documents zangu ni uko nazo.
Ai, hizo acha hizo.
Na nakwambia ukweli wa mambo vile kuliambiwa.
Si unanielewa? Wewe ndugu yangu mdogo, tusiingie hapo.
Nyumba
Tusiingie hapo ndugu yangu. Sawa?
ukuuza.
Nyumba gani tena? Yangu ama eh?
Unajua Suzy.
Unajua Suzy?
Ai.
Haujui Suzi?
Ai, acha hizo.
Rafiki yake Tesi?
Ah, wewe hiyo utembea na wasichana wengi sasa mimi nitajua aje?
Oh.
Ah, mimi sijui Suzi hapana.
Sana hajai kuintroduce kwamba huyu ni Suzi rafiki yangu.
Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna, mimi sijui.
Daktari unasema aje?
Daktari, si nikwambia.
Mimi najaribu kusikiza huyu kijana, najaribu kumfuatilia sana na naona ni kijana ambaye, yes, ndio wewe ni mzee, lakini wewe ni kijana kwangu.
Daktari, mimi ni mzee. Miaka yangu inaniruhusu kuitwa mzee.
Wewe ni kijana kwangu, ni kijana yangu, ndio maana umri yako haijafika kukua ndugu yangu, wewe ni kijana kwangu. Na mambo ambayo unaongea nimejaribu kufuatilia na kusikiza, na mi nimeona ufunguke roho mwenyewe, ueleze tu, uweke mambo wazi kabla mambo haijakuwa mabaya. Ufunguke wewe mwenyewe ueleze, nakupa nafasi.
Bitso, ambia daktari wenu. Mwambie ni mimi ni nani?
Wewe ni brother yangu mkubwa lakini tunataka kujua ukweli.
Mwambie mimi ni nani? Wewe. Eh, niongee ukweli. Hivyo mimi ni mto, hivyo mimi ni muongo.
Naomba tu mwenyewe ujieleze, jieleze mwenyewe.
Madam umenyamaza aje?
Nanyamaza kwa sababu
Wache hiyo maneno wewe.
Mama, naona moyo wake unadunda sana.
yule mtu nilikuwa natarajia hapa,
Mm.
nilikuwa nafikiria hata ni kijana mdogo. Nimeona hata ni mtu ako na heshima zake mkubwa, ndiye anaweza kuwa ametenda kitendo kama hicho.
Mm. Mm.
Hiyo umri yake hata ndio imefanya nistuke na ninyamaze kabisa. Sasa mimi nangojea tu nisikie kabisa kama ni ukweli kabisa ni yeye. Hata ndio maana mimi nimenyamaza ningojee matokeo ya daktari.
Naona mama, moyo wako unapiga sana, uko na wasiwasi, lakini usikuwe na shaka, mtoto yako atakuwa sawa. Naona uko na wasiwasi sana, naomba utulie. Sasa kijana Tony, naomba mwenyewe ufunguke, ujieleze mwenyewe mambo ambaye ulifanya.
Ndugu yangu nisikize na unisikize vizuri. Huyu Pitso amekuwa akinisaidia kutoka Dubai. Huyu ni ndugu yangu amenisaidia zaidi. Hivyo hizi vitu zote mnataka kuniwekelea ama kunisingizia ni vibaya sana. Inafaa uombe msamaha.
Sasa umekana kabisa, unasema hujui chochote.
Inafaa uombe msamaha.
Umeitumia umeenda kuanza kutumia nguvu za giza.
Mimi huyu unaweza fanya ndugu yako mdogo hivyo? Pitso. Unaweza kufanya hivyo?
Na
Hii miaka yote tangu tukiwa
unashangaa nataka sasa uweze kujifungua roho, useme utuambie ukweli sasa.
hakuna kitu kama hiyo.
Mwenyewe
Umeitumia vitu
Wewe nakwambia hiyo usisikize yeye.
naomba tu ufungue roho mwenyewe, naomba ufungue roho mwenyewe,
Wewe Pitso usimsikize, wewe achana naye.
ndio maana tulimwambia akulete leo.
Achana naye. Achana naye.
Unajua tumekuita hapa Tony kujua ukweli kwa sababu ukiangalia hapa kila mtu ako na hasira yake, Made pale ako na hasira yake, hujui anakuwazia nini.
Lazima tu
Mm?
sababu hata nikuulize kitu, unajua umefika aje hapa?
Unajua umefika aje hapa?
Hata hapa sielewi ni wapi.
Mm.
Sielewi hapa ni wapi.
ulikuwa wapi? Ulikuwa umetoka wapi?
Nilikuwa starehe zangu pale chini kidogo.
Kwa hivyo kama hujui hapa ni wapi, usiulize tena zaidi, unafaa uongee tu kweli kabla daktari hajafanya kitu yoyote.
Pitso ni
Tunataka tu useme ukweli ufunguke.
we
Na sitaki hasira zikupande hapa. Nataka tu useme ukweli, tuelewane, tuelezeane, tujue vile tutafanya.
Pitso nielewe. Pitso.
Kwa sababu unajua documents zangu ndio uko nazo, nyumba lazima uliuza na mkakula pesa mkiwa na Suzi.
Hakuna kitu naweza kufanyia wewe. Hakuna kitu naweza kufanyia naye. Wapi? Wapi? Mimi? Mimi Tony?
Mimba na yeye ulienda ukampachika nini Tracy, na kumbe ulikuwa unatumia nguvu za giza.
Unaendanga kwa waganga Tony?
Ai. Mimi nikaja kwa mganga kufanya nini?
Ulikuwa unamfunga. Ulikuwa unamfunga.
Hujaenda kwa mganga?
Hakuna, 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 hakuna.
Tracy ukimuuliza mimba ni ya nani?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ah, tulia.
Ai.
Tracy ukimuuliza mimba ni ya nani anasema hajui. Ukimuuliza documents iko wapi anasema hajui. Nyumba iko wapi anasema hajui. Kwa hiyo unaweza kuwa mwenda wazimu amepoteza akili akisema hajui. Hana mental issues.
Hapana Pitso.
Tumeishi tukimsumbua lakini daktari
Yes.
Kumbuka kwenye tumetoka.
tusaidie sana tuweze
Kumbuka kwenye tumetoka.
Mimi naona namupa kijana huyu chance ya kujieleza, lakini naona kiburi yake inapanda inapanda kupanda.
kupata ukweli.
Kwa mara nyingine, Tony,
Daktari sema utanisaidia. Mimi ile siku nilikupanda sana.
Mbona Tony unakuwa muongo?
Pitso.
Mbona Tony unakuwa muongo?
Mbona huyu anaongea hivyo? Mbona huyu anaongea hivyo?
Si anasema ukweli, kwani anaongea ukweli? Mbona unataka kuwa muongo? Si ukubali tu kama ni wewe kabla kitu yote haijafanyika.
Unajua hii maneno inaweza enda wapi?
Ah, unaweza enda wapi?
Unajua hii maneno inaweza enda wapi?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
naomba kijana utulie,
Tulia, tulia, tunaweza kujua ukweli.
Mbona unaleta hasira sasa?
naomba utulie,
Niende polisi.
naomba utulie.
Polisi unaenda kufanya nini sasa?
Mimi hata nilikuwa nishaenda polisi. Nikaambia polisi nikaenda nikachukua dini nikaripoti story yote na nikapeana nikapewa OB.
Niweke statement yangu na mimi.
Nikaenda nikasema nani? Sisi yako.
Huyu anakueleza nini?
Si yako, tulia story nikwambie venye kulienda.
Mimi sina ubaya na wewe.
Ya Tesi, ya Tesi ya niende nikastaki Stacy.
Sasa huyu hizo ni vitu gani anakueleza? Ameshinda kukueleza.
Ndio maana nilikwambia ukuje hapa ndo tunini tuweze kujua ukweli.
Naona amekuvuruga kichwa.
Daktari, mimi naona mtu hataki kuongea. Unasema ukweli ama usemi na Tony, kwa sababu hatuko hapa kupoteza muda.
Umeenda kwa mganga kwanza.
Brother, mimi sijawahi kanyaga kwa mganga.
Una
Kwa mara ya kwanza Tony, unakana ama unakubali?
Atulie.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama, siwezi fanyia ndugu yangu vitu kama hizo.
Kwa mara ya pili Tony, kwa mara ya pili Tony, nakupa nafasi.
Huyu ndugu mdogo.
Unakana ama unakubali?
Nasema na lugha gani? Hakuna kitu kama hiyo. Siwezi, huyu ni ndugu yangu mdogo. Huyu nafaa nimuelekeze.
Sasa naona nakupa nafasi ya mwisho na ambaye utakuja kujutia mwenyewe. Nakupa nafasi ya mwisho, fungua roho mwenyewe.
Huyu anasema nini? Huyu anasema nini?
Acha tusikie tu, acha tuone mambo.
Naomba ufungue roho mwenyewe kwa mara ya tatu Tony.
Kaa, wacha kwenda huko.
Kabla sijafanya mambo yangu, na mambo yangu mimi nafanyanga peupe na mambo itakuwa waziwazi tu hapa mwenyewe.
Fanya We. Vito twende huko.
Hapana. Nataka
Muende aje, mnaenda wapi kabla hujatoa documents za nini za Bitso?
naona umeanza kuwa na wasiwasi.
Mbona unaanza kuwa na wasiwasi?
Cha wasiwasi. Cha tujue ukweli.
Hata si
Cha
Hakuna, hakuna, wewe twende,
documents peke yake
tujue tu ukweli na
twende home, achana tuende home.
imetuleta hapa.
ukweli ni ukweli wewe ndio ulifanya
Mi naona
Hakuna, hakuna, hakuna.
mambo. Mimi sitaki kusaidia, usinipigia simu.
Vito, Vito.
wanaongea about documents peke yake na mimba ya mtoto wangu nataka kujua ukweli kama ni yeye huyo Tony amefanya.
Tony, kama wewe ndio ulifanya hivi, mimi usinipigia simu.
Mwenyewe.
Ah, tulia.
Labda ni hao vijana wa mtaani, mimi siko hapa.
Mimi usinipigia simu, mimi usiniomba msaada.
Hizi marika zako labda ndo hao, mimi hapa sio.
Na mimi usinipigia simu.
Sasa naomba nifanye mambo yangu sababu naona huyu kijana kiburi yake imekuwa juu zaidi.
Fanya daktari yote.
Acha.
Naona
Na nataka kujua ukweli.
Wewe twende.
Usikubali kabla hujafanyiwa kitu.
Ile siku sikuwa nakuamini.
Wewe twende, wewe twende. Wewe
Cha nenda nione nguvu
Nenda wapi?
Vito twende.
zako.
Afanye nini?
naona nifanye mambo yangu moja mbili hapa.
Huyu nini atafanya? Twende.
Namupa nafasi ya kujieleza mwenyewe,
Twende.
Ya tulia, tulia tuone.
Hakuna kitu kingine.
Tulia kwanza tuone.
amekataa kuongea. Hiyo kiburi kama hiyo ndio sisi huwa tuna deal nayo na tunaituliza.
Twende.
Sawa sawa.
Twende.
Sawa sawa.
Nini mguu?
Hizi ni gani? Twende, twende.
Unaenda wapi?
Nakwambia twende.
Unaenda wapi?
Jikune kabisa daktari, ongeza dawa.
Au daktari,
Huyu
Wewe hutaki kuongea.
ndio maana nimemwambia kiburi yake hiyo, najua vile na deal na yeye.
sasa tuambie ukweli sasa. Nini?
Hizi ni gani tena?
Kwani kuoga kukuja?
Hizi ni gani tena?
Ukuoga kuja hapa.
Ai. Twende.
Unaenda wapi?
Na unataka kwenda wapi?
Ai, daktari. Daktari.
Si uongee useme ukweli kama.
Ai, daktari. Daktari, hebu tuongee. Hebu tuongee kando.
Nimekupa nafasi ya kuongea.
Si umepewa nafasi ya kuongea umekataa kuongea.
Nimekupea nafasi ujieleze mwenyewe, umekataa. Sasa hiyo ni adabu.
Sasa tuambie ukweli.
Ai.
Anza kuongea sasa ukweli.
Acha.
Hiyo ni adabu umepewa na daktari.
Kwa kitu ulifanya.
Ai, ni nini?
Kwa kitu ulifanya.
Na bado adabu zinakuja mingi.
Kwa kitu ulifanya.
Hiyo ni ya kwanza tu, adabu ziko mingi sana.
Kuna kitu ulifanya.
Ai, daktari tuongee.
Tuongee ukweli.
Naomba
Si useme
Ongea ukweli.
uongee mwenyewe.
ukweli.
Mimba ni yako.
Uongee na daktari unataka kuongea naye nini?
Mwiva kitu na test.
Najua Zuzi. Najua Zuzi.
Unajua Suzi?
Test. Unajua Suzi.
Najua Zuzi.
Suzi ni nani?
Suzi ni nani?
Suzi ni nani?
Nitakwambia daktari.
Toka hata kwa kiti wenyewe utavunja. Toka, toka.
Punguza tafadhali. Punguza tafadhali.
Sema ukweli.
Jikune.
Punguza tafadhali.
Jikune.
Kuna vitu nilipatia Zuzi akakuwekea Tracy.
Daktari ongeza dawa, sema ukweli. Ulipeana sana mimi.
Pole. Ai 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 ai.
Si uongee.
Sema ukweli.
Unakubali wewe ndio ulifanya? Unajua mimba?
Mimba ya Tesi ni yako.
Unajua mimba?
Ni yangu.
Nyumba iko wapi?
Ni yako.
Ni yangu. Ni yangu.
Documents ziko wapi?
Yaani
Yaani mtu kama unaweza fanya kitendo kama hicho,
kuja hapa.
Documents ziko wapi? Unaenda wapi?
unakuja kila mahali.
Unaenda kwa daktari.
Haya, wachana na yeye.
Jichunge.
Ongea, ongea ukweli, sema ukweli. Unajua mimba ya Yesu wewe niko nayo. Mimba ya Yesu ni yako, sio?
Daktari. Daktari naumia. Ni yangu. Ni yangu, ni yangu.
Yaani mtu mzima uko na
Ni yangu.
Yaani nakuamini wewe brother, tumeelewana na wewe na kumbe wewe ni kunihangaisha tu.
Ni yangu. Vitso, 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 vitso ni safi.
Niliona tu kuanza kunihangaisha.
Vitso ni safi.
Usini nyumba
wacha
Ai, daktari.
ulipeleka wapi? Nyumba iko wapi?
usinipige.
Daktari.
Nyumba iko wapi?
Nimekupa nafasi ya kuongea.
Usimpige, usimpige.
Nyumba mlipeleka wapi?
Documents ziko kwa nyumba.
Wewe ndio uko nazo?
Niko kwa nyumba uko nazo?
Wewe ndio uko na documents zake?
Mbona
Oburu mpea
Nyumba
ulichukua documents zake?
mimba ya Tesi ni ya nani?
na nyumba ya Tesi.
Ni yangu.
Mbona
Ni yangu.
Ati ni yako.
ulipachika mimba? Mbona ulifanya hivyo?
Ukweli.
Naomba mumwache mwenyewe aongee. Naomba mumwache mwenyewe ajieleze.
Mbona ulienda kwa mganga?
Ongea, ongea mwenyewe.
Naomba mwenyewe ajieleze.
Mbona ulienda kwa mganga?
Punguza. Punguza.
Sababu nilikuwa nawaeleza mnadhani ni mnaona ni kama
Yaani
Mimi daktari sikuwa namkuamini. Sasa hivi ndio nimeona ehe. Endelea kuongea, zidi kuongea.
Nilienda kwa mganga.
Ulikuwa unaenda kwa waganga?
Huko Coast.
Mbona?
Wapi? Coast.
Coast. Kuna dawa alinipea, nilikuwa nataka nyumba, ni hali ya kwazo, ni hali ya kwazo.
ukapea mtoto wangu jameni.
Sasa una hustle kwa ndugu yako wewe.
Pole pole pole, nilikuwa nazo.
Hiyo dawa ulikuwa unamwekea aje? Ulikuwa unamwekea aje?
Nilikuwa nazo.
Jikune, jikune, jikune.
Ina
Wacha wacha wacha.
Acha usiue
wewe, ehe.
Daktari.
Wacha tu ongee.
tafadhali, tafadhali Tony.
kidogo, naomba mkuwe na utulivu kidogo, mwenyewe ajiongee.
Wacha ongee ukweli.
Ongea mwenyewe. Naomba mkuwe na utulivu,
Ongea mwenyewe.
Usimgonge.
mwenyewe aweze kuongea.
Usimgonge.
Asante, zimetulia kidogo, zimetulia.
Eleza mwenyewe.
Sasa
Daktari, ongeza dawa mtu ajikune.
Eleza. Eleza.
Mimi sioni kama
Ongea dawa.
Bizo,
Naona usema
anajikuna.
Bizo.
ukweli.
Nimemwambia adabu ni mingi, hii ni ya kwanza tu, bado sijaanza adabu.
Ongeza yeye ajikune. Kwa kitu ulifanya sio kitu mzuri.
Adabu sijaanza. Unaona mwili imeanza kufurafura. Bado sijaanza.
Mbona ulienda behind my back ukapachika Tesi mimba? Unatuma watu muhangaishe.
Bado adabu sijaanza.
Nani, nilitumia pesa yangu kidogo, akaenda Dubai, nikaona wacha ni kule hiyo.
Oh, yani mimi naenda kutafuta juu nifanikiwe, huko na wivu tu na mimi.
Nilikuwa nataka ni hali ya kutafuta ya kwazo bro.
Bisa mtu alikuwa na pesa wakati alikuwa anaenda Dubai.
Ali?
Sasa anasema alitumia pesa yake kidogo akienda Dubai.
Hakuna tukaa hiyo na ameanza uongo. Nyuma nilienda kwa
Nilikupea fare ya kwenda Nairobi. Si unakumbuka ile 200?
wewe sema ukweli.
Sasa ukipea
Sasa 200 ulifanya upete Tesi nini?
alikupea 200.
Pole pole.
200 ulifanya upete Tesi mimba.
Pole pole pole.
Naomba muache mwenyewe ajieleze.
Pole Bizo.
Naomba mwenyewe ajieleze.
Pole last one.
Naomba tuwe na utulivu kidogo. Mwenyewe ongea mambo yote sasa mwenyewe. Sababu bado adabu ija.
Sasa
Jikune, jikune. Jikune mpaka kwa mgongo huko.
punguza kidogo.
Director pia unaweza songa.
Sasa niliona huyu ndugu yangu ni mdogo, bado kuna miaka ya kujiendeleza, nikasema wacha nichukue hiyo nyumba, nikaenda kwa mganga Mombasa.
Yaani kazi.
Wacha usimgonge.
Ah, tafadhali, tafadhali bro, usimuumize.
Kijana yangu naomba utulie, naomba utulie.
Wacha tu aongee ukweli.
Acha tu aongee.
Naomba utulie, naomba utulie.
Bado hajamaliza.
Sitaki damu hapa.
Usimgonge.
Sitaki damu hapa.
Usimgonge ya mambo yangu.
Wacha mwenyewe ajieleze.
Usimgonge.
Wacha mwenyewe ajieleze. Sitaki damu hapa.
Usimgonge. Niheshimu tu, niheshimu.
Ndio maana nimetaka utulivu. Jieleze mwenyewe sababu bado mambo sijaanza.
Na bado utajikuna.
Bado mambo sijaanza.
Ongea kila kitu. Suzi
Ongea kila
Ndio mwanzo.
yako wapi? Suzi yako wapi?
Suzi, Suzi, sijui, sijui.
Mama
Documents uko nazo kwa nyumba? Uko tayari kutoa document?
Nitaendea.
Mimba uko tayari kushughulikia?
mimba utashughulikia mimba ya Tesi. Mimba ya Tesi utashughulikia mimba ya Tesi.
Nitashughulika, nitashughulika mama.
mimba ya Tesi
Nitashughulika mama.
Ujue na usiwe nipigia simu na
na hiyo mandawa ulimpea ni ya kumdhuru ama atapona?
Nitashughulika.
Madawa yenye ulimpea ni ya kumdhuru ama
Hiyo atapona.
Pole pole.
ulikuwa unamwekea hiyo dawa ulikuwa
Pole.
Hiyo mandawa ulimpea
Naomba
unamwekea aje?
gani?
kidogo, naomba kidogo. Nikikuachilia uende ulete document na kuamuru saa hii, saa hii, saa hii. Naona venye tumesimama hapa. Nataka utoke mbio uende ulete hizo vitu zote, sanya zote.
Zote. Kabisa.
Na ukienda kabisa ukitoroka, si umejileta tu mwenyewe.
Kabisa.
Ukitoroka,
Nitaleta.
Usitafutwe, usikutafute. Ni umenihangaisha sana hizo miezi.
nimekupa masekunde, naomba hizo vitu ukuwa umeleta. Amka mbio. Sasa kitu ambayo imebaki ni kuleta huyo msichana Tesi. Ni kuleta huyo msichana Suzi, lakini mama nimekuhakikishia msichana wako Tesi niko namshughulikia atakuwa sawa. Sasa huyo Suzi naomba naye akuja hapa apewe adabu yake kidogo, sababu ni grupu moja.
Hadi ya simu kweli.
ni grupu moja.
Ya, ni grupu moja wa hiyo mambo walikuwa wanafanya wote, walishirikiana wote. Na ni watu ambao walikuwa na nia mbaya kwa huyu kijana yangu.
Haijui hafai alifanya.
Kazi yetu hii dunia, kazi yetu hii dunia tu.
Daktari, asante sana.
Umeamini bro ni ndugu yako alifanya kitu?
Nimeamini. Nimeamini ndugu. Kama amekuja hapa na akasema ukweli peupe. Daktari, asante sana.
Mambo yangu nawaambia mambo yangu huwa nafanya
Hadi saa hii hata nimetulia, nishajua sasa.
Wacha alete document sasa.
wazi wazi. Acha
Acha lete
Alafu akishaleta document
aende alete.
document kutoka hapa tutajua.
atuachane na yeye, lazima ashughulikie Tesi.
Lazima ashughulikie mtoto wangu.
Lazima ashughulikie Tesi.
Eh, hatuwezi mwacha hivyo.
Ah, sawa.
Daktari asante.
Asante sana.
Acha tumungoje akuje.
Eh.
Ndio.
Wacha hadi tutafute hiyo Tesi, hiyo Suzi sasa.
Wacha Suzi
Juu Suzi ako na information hapa tuambie.
Suzi anafika aje nani?
niko na mvuruta tu hapa saa hii, saa hii, saa hii, saa hii.
Eh.
Naomba mkuwe watulivu kidogo, munipe tu masekunde chache.
Eh.
Huyo atafika. Kama nimeleta Tony na nimefanya huyo.
Aweze kushinda huyo. Akuja waseme ukweli yote hapa. Sasa ndio tuweze kujua.
Alikuwa
Eh, bana na mbona
Walikuwa wanafanya
ametorokea mahali.
ndugu yako akufanya ati juu
nini? Wanapanga aje?
Nimestuka, mimi nimestuka.
alikupea 200 bro?
200 ya kunisaidia saidia nikiwa huku nilikuwa nahangaika.
200 ndio imefanya hadi mtoto wangu aumie hivyo.
Wamesema walianza na Suzi.
Anasema nyumba waliuza, sijui waliuza ama, lakini acha Suzi kuja tuambie sasa.
Acha Suzi akuje. Tena documents alichukua za nini?
Hizo vitu alikuwa anataka kuharibu. Alikuwa anataka maisha yako Ikuwe giza mbele.
Na baba amesema alikuwa anaona naendelea. So hakuwa anataka niendelee.
Alikuwa anaona ukiendelea bana.
Tuite tu.
Acha akuje.
Hebu kata ngoje Suzi akuje.